Amu TV, the stories behind the scenes.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ndugu wapendwa, mahujaji wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, tukiendelea katika semina zetu za masala ya hija, leo tutazungumzia fadhila na miko ya haji. Hija ni nguzo tukufu, ni ibada takatifu, ni ibada ya kipekee ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika maisha yetu mara moya, na ni nguzo katika nguzo za dini. Na hii ni miezi tuliyoko, tuko katika miezi ya ashhur maalumat, tuko katika miezi ya hija. Miezi ya hija ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja, zile siku 10. Sasa kabla huyenda kufanya ibada ya hija, yatakiwa ujengeke kiimani na ujengeke kimwili, uyue wenda kufanya nini na lengo lake ni nini na mambo gani ambayo kwamba uwe na hadhari nayo yasiweze kukuharibia hija yako pindi utakuwa zako Makka. Biidhnillahi, Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kupeana faida katika darsa hizi zetu, semina zetu za hija. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim, atuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Hajju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Hii ni aya ambayo kwamba imemuweka hujaji katika miko, na pindi utakapokusikilia hija uwe ni mtu wa namna gani, tangu huku uliko, ukiweko kule na utakapokurudi, miko yake ni gani? Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu kama tulivyotaya mwanzo. Faman faradha fihinna alhajja, faman faradha fihinna alhajja, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo. Hii ni ambapo kwamba tulionayo. Fala rafatha, sasa tuingia katika ile miko yenyewe. Fala rafatha, asinene maneno machafu, wala fusuka, wala zitendo zichafu, wala jidala fil hajj, wala asibishane na yoyote akiwa hija. Kwa hivyo miko yenyewe Watakiwa tayari ukisha kulipa, kisha kutiania, umeazimia kwenda zako hija, ushalipa tayari, wewe huwa uko ndani ya miko ya hija automatically. Hili lazima uliue kama hujaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutahadharisha kwanza kabla ya kufanya nini, kusikilia. Fala rafatha, usinene maneno machafu, kwa sababu wewe tayari ushaingia katika nia ya kwenda kufanya nini, kwenda kufanya ibada. Ushaingia katika nia ya kwenda kufanya ibada, mamno maneno machafu, maneno machafu, kumuudhi mtu, kusengenya, kudhulumu, tayari hiyo ni miko. Kisha wala fusuka, wala zitendo zichafu zozote, kwa sababu wewe uko ndani ya miko. Wala jidala fil hajj, wala usibishane na mtu yoyote utakapokusikilia hija. Ukiwa hoteli, mtakuwa kwenye rumu zenu, mtakuwa na watu tabia zao tofauti, kila mmoja ametoka maeneo ambayo kwamba alivolelewa, na kila mmoja ana tabia yake. Wengine ni wakali, wengine ni wapoe, wengine hawana maneno. Sasa ikiwa utakuwa pale huna ruhusa ya kubishana na mtu, lilokupeka pale ni ibada ya hija peke yake. Uwe katika adhkar, uwe katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ambayo kwamba yatakufungamanisha na Mungu wako, kwa sababu ukisikilia hija wewe tayari ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hinimiko mpaka uyue namna ya kuyahandle, kwa sababu isikuharibie ibada yako ya hija. Tukiendelea mbele, wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, na khairi yoyote mnayoifanya Mwenyezi Mungu aiua, kwa sababu wewe tayari ushaingia katika mipaka ya hija. Kwa hivyo khairi zile ambazo kwamba utakaokwenda kuzifanya zitakuwa zikiingia katika kitabu chako cha hasanati. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia nini mbee? Baada ya hini miko tuishishie, hakuna ruhusa ya maneno machafu, zitendo zichafu, wala kumuudhi yoyote, kubishana na mtu yoyote, kumkasirikia mtu, kumpiga mtu ukiwa kwenye tawafu ama sai, kumpiga kikumbo namna hini, ama kugombana na mtu, hakuna. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia nini? Watazawadu, na tukueni masurufu ya kutumia ndani ya ibada ya hija ili musiombe, mutukue mapeni. Vipi? Fa inna khaira zadi taqwa, na hakika masurufu bora ni yale yanayomfanya mtu asiombe, kwa kuwa yanamtosha yale masurufu utakayokuyatukua katika ibada ya hija, yasikufanye wewe ni yenye kwenda kuombaomba. Kwa hivyo kitu takachokukitukua uyue hiki mimi nitakitukua kitanitosheleza kule mpaka nitakapokurudi. Hii ni tayari utakuwa Ushayua nini cha kutumia. Kisha Mwenyezi Mungu atumalizia watakuni, na niogopeni mimi, nicheni mimi, ya ulil albab, enyi wenye akili. Kisha tukiendelea na hadithi ya kutilia mkazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuandia hapa. Sasa tumsikize Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faida na fadhila anazozipata hujjaj anapokwenda kuhiji. Hadithi zilopokelewa na al-Imam Tirmidhi, hadithi namba 811, na al-Imam Muslim hadithi namba 1350. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, faman hajja lillahi falam yarfuth walam yafsuk raja'a kayawmin waladatuhu ummuhu. Faman hajja lillahi, anaenda kuhiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala yarfuth, asinene maneno machafu, walam yafsuk, wala asifanye zitendo zichafu. Kisha akatwambia iye rajaa kayomin waladuhu ummu, basi mtu kama huyu akiwa ameashikilia hini miko kwenda kufanya hija yake, haneni maneno machafu, hafanyi zitendo zichafu, akaifanya ile ibada yake ya hija mpaka mwisho, basi mtu kama huyo Mwenyezi Mungu humtunukia zawadi, na zawadi zenyewe hurudi kwao kama siku alozaliwa na mamake, huwa hana doa la dhambi. Kwa hivyo faida na fadhila ya kwenda kuhiji ni mambo kama haya. Kisha tukiangalia hadithi nyingine, tukihakikishiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anena al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju mabrur laysa jazao illa al-janna. Ukifanya umra na umra, kati ya umra na umra na hija iliyokubalika haina malipo ila ni pepo. Hija ni kuitolea kwa hali na mali, kwa hali na mali. Kisha wewe ukiondoka huku wenda zako hija, huwa umeata shughuli zako, umeata mali yako, umeata familia yako, yani umeata kila kitu, na ukawa umeigharamikia ile safari ambayo kwamba wenda kuitimiza hija. Sasa hapo jaza yako ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokukupa ni kukufutia madhambi yaule yaule. Isitoshe, baada ya kurudi zako nyumbani kutoka hija, usiwe ni mwenye kuivunda mikohini, kwa sababu utakuwa mweupe kama bafuta. Ukiingia tu yeo umeasili kutoka Maka, basi kila mmoja huwa na hamu nawe, ataka kuombewa Mungu, ataka kutiliwa Fatiha. Kuna wengine wataka maji ya Zamzamu, wengine wataka tende, wengine walowawe wataka kuombewa dua, na dua yalotoka hija ama umra Basi hii ni ina muda na uliombalo huwa ni kabuli. Sasa wewe hapo huwa ni automatically ushakuwa fresh, wewe uko katika ile cream level A, umesafishwa, Mungu amekusafisha kabisa, huna hata doa na tone la madhambi, uko clean kabisa, totally and completely clean. Miko hini uendelee nayo yaule yaule katika maisha yako yote mpaka kufa kwako. Miko ya kutonena maneno machafu, miko ya kutofanya zitendo zichafu, na wala kutomuudhi mtu yoyote. Kuna wengine henda Maka kwa magharama yote, wakafanya ibada, wakasomehewa madhambi yao, wakirudi huku wakiwa wasafi, wametakasika, Mwenyezi Mungu amewatakasa, kisha hurudi huyafanya yaule yaule. Hapo utakuwa bado wewe, bado bado. Lakini ikiwa hini miko utaishika kisawasawa tangu sasa, huyaenda zako hija biidhnillahi, na Mwenyezi Mungu atawafikia. Miko hii ni muishike, tutakwenda hija hatua baada hatua, yeo ni hapa, kesho ni hapa, na tutakuwa tukikumbushana, tutakuwa na darsa kila siku, lazima tuwe na darsa kukumbushana, manake mwanadamu ana mambo mengi. Tutakuwa tukikumbushana, tuwe katika hifadhi ya miko, tusitoke nje ya miko tukaharibu ibada yetu ya hija. Kwa hivyo utakapokusikilia nyumbani, dua yako ni kabuli, haina pazia. Ukimwombea muwe atatua, ukiwaombea wenye matatizo Mwenyezi Mungu atawaondosha matatizo yao. Basi miko hini uendelee nayo mpaka kufa kwako. Uwe mwadhini, ukiadhiniwa utapanda msala usali, Qur'ani yako uwe huiwate. Yani masala yenye kukuharibia maisha yako baada ya hija yasiweko. Tuwe na msimamo wa hini miko ya hija ya ule ya ule. Tukiendelea hini hadithi hija, mwenye kwenda hija na akafanya na umra, basi huwa uko mbali na ufukara na madhambi. Huwa uko mbali na ufukara na madhambi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda waja wake. Kwanza kuishika ile miko. Mungu amekuziwia usifanye hili, usifanye hili, usifanye hili, na wewe ukawa imani yako iko thabit, ukanenda ukawa ni mgeni wa Mungu, ukamsikiza lile Mola wako alitakalo, ukalifanya mpaka mwisho, ukamaliza. Sasa kukutunukia zawadi zake mwenyewe, kukuondoshea ufukara, kisha na kukufutia madhambi. Zawadi ziwili na faida nyingine nyingi nyingi tutakazokuelezeana kwenye semina nyingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi nyingine, tabi'u baina alhaji wal umra, innahuma yanfiyani faqri wa dhunubi, fuatanishani baina ya haji na umra. Katika hizi haji na umra huondosha ufukara na madhambi. Subhanallah, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotupa nasaha, twendeni tukafanye nini? Tukahiji.
Twendeni tukahiji, twendeni hija tukaondosha ufukara na tufutiwe madhambi yetu, na tuwe katika maisha mazuri na maisha ya raha. Tukiendelea na hadithi nyingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alhajju wal umra wafdhullah, alhajju wal umra wafdhullah, alhujja, samahani, alhujjaj wal umra wafdhullah, wanaohiji na wanaofanya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayetoka kwenda hija ni mgeni wa Mwenyezi Mungu. Yeo ni fakhri kubwa ukiwa utakuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, umepigiwa simu na president ama na kiongozi yoyote mkubwa katika nchi yoyote, amekupigia simu, bwana, ndo unitembelee. Basi wewe hapo lazima utaiandaa, hutotoka tu na kwenda. Utaiandaa kwanza kwa mavazi, utaiandaa wewe kwa wendao kumuona mfalme. Basi utakapokwenda pale, vile alivyokualika uende, ile furaha atakayokuwa nayo ni furaha ambayo kwamba atakuombea Mungu kwanza, kisha atakupa na zawadi. Utajifili vipi wewe yeo usikie uko na president, mketizie pamoja, mwazungumza, mketizie pamoja, hunwa chai, ama mko kwenye dina, ama mko katika meza ya breakfast, mapicha yote yako hapo. Kwa hakika utasikia raha sana, na ule mgeni wako atafurahi, atakupa zawadi. Sasa ni mfano wa kufanya amali ya hija. Alhajju min afdhalil amal, haji ni katika matendo bora kuliko matendo mengine. Kisa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu amenena, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, an-nafaqa fil hajji kanafaka fi sabilillahi bi sab'i mi'a dif'an. An-nafaqa fil hajji kanafaka fi sabilillahi bi sab'i mi'a difan, kutoa matumizi yako kwa ajili ya hija ni kama unaotoa katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ziada ya 700. Yani ukitoa shilingi yako moya kwenda katika ibada ya hija, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akikuongezea mara zaidi ya hiyo shilingi moya katika hasanati zako, katika kitabu chako chema, zile thawabu ambazo kwamba utakwenda kuziona na kuzipata utashangaa. Kwa hivyo hii ni miko biidhnillahi, tuwe ni wenye kuishika na tuanze kuitumia tangu sasa, maadamu wewe ushatiania, ushaitangulizania kwenda kufanya ibada ya hija, tayari wewe miko hini ushakuwa nayo.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kushikamana na miko hini tangu tukiwa huku mpaka tukienda katika ibada ya hija, mpaka tukirudi miko hini tuwe tutaitumia katika maisha yetu, itufaidishe na thawabu tuzipate kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pindi tunaporudi kutoka hija, dhambi zetu Mwenyezi Mungu atuafikie ziwe ni zenye kufutwa na tusiwe ni wenye kuzituma tena thawabu. Ukisha kuland kutoka Maka usiwe ni mwenye kutuma tena. Kutuma tena yani uwe ni mwenye kuanza kutukana watu, kusengenya watu, kudhulumu watu, kufanya matendo machafu. Sasa hapa ile miko wewe utakuwa umeivunda, na ukiivunda miko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa na furaha na wewe, wala hatokuwa radhi nawe, hatokuwa radhi nawe. Kwa hivyo biidhnillahi sote mahujaji tukirudi kutoka haj tuwe tuendelee na kielelezo chema ambacho kwamba hawa wengine ambao kwamba hawayanenda wakuone wewe ndio watoka hija kweli, sio watoka haja. Kuna kutoka hija, kuna na kutoka kuwa umekwenda kufanya haja, yani umekwenda ile miko yote, zile sheria zote, nguzo zote na wajibu zote za hija, uwe umekwenda kule kama uwe umekwenda tua, yani uwe hukushika miko, umekwenda kule wewe hudhiana na watu, uko ndani ya rumu wewe, ule ataka kulala ama wendani wako ataka kulala, wewe ndo mwanzo umewashata, ndo mwanzo uketi ushishie simu huchati. Kuwaudhi watu ni makosa. Miko utakuwa umeivunda. Ama wakati wa kula uwe huudhi watu ni makosa. Kwa hivyo hii ni miko tukiishika biidhnillahi, na mambo yetu maisha yetu yatakuwa mazuri. Tutakomea hapa kwa yeo. Mwenyezi Mungu atuwafikie na tuweze kuenda salama hija na kurudi salimina na kufanya kuwa ndani ya miko ya hija. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna wal muslimin. Allahumma qina waqfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajjil bifarajika alayna wa ala kafatil muslimin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika latif. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Amu TV, the stories behind the scenes.